Gap ya alama ambazo wao wako nazo, na tunaamini kwamba japo tunasuasua na japo bado ukiangalia kwa the way leo tulivyocheza na Tabora na Azam ni bora zaidi kuliko hawa Tabora. Kwa hiyo unaona kama kuna ugumu, lakini kikubwa tunatakiwa tupate ushindi, na ni mechi ambayo sio ya kulegeza, ni mechi ya kupambana kupata ushindi wa pointi 3. Ukimfunga Azam manake tayari unampunguza, na ukishampunguza gap la pointi, at least unaweza kuiona nafasi ya pili kwa msimu huu ambayo mwakani tunaweza tukashiriki Champions League, na hicho ndicho ambacho tunatamani, japo mechi ni ngumu na sio nyepesi, ila tunaomba Mungu kwamba tuweze kupata ushindi ili tubaki Champions League. Tukikosa kumfunga Azam, Azam akaendelea kupambana, manake yeye atafanikiwa kucheza Champions League na sisi tutaangukia shirikisho, na sisi hatutaki shirikisho, tunataka at least tumaintain nafasi ya kubaki Champions League at least kwa miaka hii ya karibuni ambayo tuko nayo na miaka inayokuja.
Stori za mtaani, Simba mbovu, lakini ndiyo timu inotajwa wachezaji wake wengi kuhusishwa kwenda kwenye vilabu vingine ndani na nje ya mipaka Tanzania. Hii ina maana gani?
Niseme tu kitu kimoja, huwezi kusema Simba mbovu kivile kisana. Niseme tu kwamba hivi ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mpira na ni upepo ambao unapita. Huu upepo ambao unapita sasa hivi unatupitia kwenye yale ambayo hayajafanyika vizuri. Unajua kuna wachezaji moja moja leo huwezi kusema ni mchezaji mbaya au ni mchezaji ambaye huwezi kumuondoa kwenye kikosi chetu, lakini kuna mfumo ambao sisi unatusumbua. Inaelekea kama ni mfumo wa uongozi. Mfumo wa uongozi kwa asilimia kubwa ndio ambao unatusumbua sisi Simba. Ndio maana Simba inaonekana ni mbovu, timu haina morali, haichezi vizuri na mambo mengine. So kuna vitu ambavyo vinasababisha hivyo ambavyo vinatokea, lakini kwangu mimi bado naona wachezaji wa Simba ni bora na ni wachezaji wazuri. Ni ile tu upepo ambao unapita kwenye klabu kwa ujumla, kuanzia kwenye uongozi mpaka sasa, ule upepo ndo una
Kibu, stori za kwenda Jangwani, nyinyi kama Simba mnazichukuliaje?
Mimi kama shabiki wa Simba, mchezaji yoyote mpira ni kazi yake na anapaswa kucheza mpira, si ndio? Na kama anapaswa kucheza mpira ili aweze kupata kula yake, kuendesha familia yake. Kwa hiyo kama Simba hawana uwezo wa kumbakisha Kibu, aende, kwa sababu ndo kazi yake. Kama anaona sehemu nyingine kuna maslahi zaidi ya Simba, yeye mwenyewe akiona anataka kwenda sehemu nyingine apate maslahi zaidi, aende. Lakini mimi kwa upande wangu nikiangalia kama ndio ningekuwa nasajili, Kibu sio mchezaji wa kumwacha. Kwa wachezaji wa ndani huwezi kumwacha mchezaji kama Kibu. Lazima uweze kumbakisha kwenye kikosi. Unaona sasa hivi damu changa zinapata nafasi kucheza na zinapambana na zinafanya vizuri. Kama zinafanya au wanafanya vizuri hawa vijana, lazima uendelee kuwapa nafasi kwenye kikosi. Huwezi kumwacha mtu kama Kibu, mchezaji wa ndani aende kwenye timu nyingine. Kwa hiyo viongozi wetu kama wanasikia wambakishe Kibu. Kama hawezi kumbakisha Kibu, anaona maslahi yake yapo sehemu nyingine, anapata pesa zaidi ya ile anayopewa Simba, ni kazi yake aende.
Kwa Mwamba Lusaka ambaye kila mwaka huwa anasajiliwa na wana Yanga,
Mimi kwa chama sina cha kusema. Chochote kitokee. Yeah.
kwa Inonga,
Inonga ni beki mzuri, lakini nabakia tu na ile pointi kwamba mchezaji kama anaona Simba hawezi kubaki au hawezi kuichezea Simba na anatamani kwenda sehemu nyingine, aende. Hatuwezi, mimi kwangu mimi huwezi kumzuia mchezaji ambaye anaona labda sehemu nyingine kuna maslahi zaidi. Kwa hiyo mtu kama huyo huwezi kumzuia.
stori za Simba kuwa kwenye mazungumzo na Bakari Nondo Mwamnyeto, umezisikia?
Sasa unamchukua Bakari Mwamnyeto, si hata Hussein Kazi yupo. Si bora ubaki na Kennedy. Mbona ni wale wale tu? Au kwa sababu wanacheza Yanga leo, Yanga inaonekana inafanya vizuri, upepo wao ni mzuri, basi unaona Nondo ni mzuri. Mimi naona tu ni mchezaji wa kawaida. Tuwalinde hao tulionao, na wakwetu ni wazuri, mabeki zetu ni wazuri tukiwaamini. Wachezaji tunawatia sana pressure, ndio maana unakuta hawawezi kufanya vizuri. Lakini mimi ukiniambia eti Nondo aje Simba, bora bora kazi.
Kuliko Bakari?
Yes.
Captain Becker,
Ya huyo huyo.
kaka wa Tanzania.
Kwa sababu tu leo Yanga iko kwenye upepo mzuri, Yanga inafanya vizuri, anachukuliwa kwa ni mchezaji mzuri. Lakini kwa ambao wanaangalia kwa jicho la mpira, ukimwangalia Nondo the way anavyocheza, anafanya makosa mengi sana. Kuna watu ambao pale wanaweza kawa, ukiniambia Bacca aje Simba, nitakwambia right, naweka tiki, lakini sio Nondo.
Kumbe mnamkubali Bacca.
Mimi kwa mimi ni mtu wa mpira, naangalia mpira, namwangalia mchezaji anavyocheza. Bacca ni mchezaji mzuri, kwa nini siseme? Ni mchezaji mzuri. Ukiniambia Bacca na Nondo, nitakwambia Bacca. Yes.
Umesema Yanga ni upepo, uamini kama Yanga ni bora, sio tu upepo.
Upepo mzuri umewapitia sasa hivi.
Lakini sio bora.
Nimesema upepo mzuri umewapitia.
Lakini sio bora.
Yanga upepo mzuri umewapitia sasa. Lakini Simba ikirudi pale ambako inapaswa kuwepo, ikisimama kwenye ile mstari ambao inapaswa kusimama leo, hawa Yanga mnawasahau. Ambao sasa hivi mnasema nyie bora.
Yanga hii
Ila mimi naona ni kwamba sasa hivi upepo mzuri umewapitia Yanga na sisi upepo mbaya umetupitia, ndio maana tuko hivi ambavyo tupo. Na upepo huu mbaya wa kwetu sisi kuna watu wameusababisha. Wale waliousababisha kama watajirekebisha na wakaamua kuisimamia Simba inavyopaswa, basi mwakani hawa Yanga mtawasahau.
tumeona engineer yuko Kongo kashamwaga wino huko.
Aendelee kumwaga wino, ndo kazi yake. Yeye si ni kiongozi wa timu. Kama ni kiongozi wa timu, ni kazi yake kuleta wachezaji wazuri, kuimarisha timu yake. Ya, ni kazi yake. Kwa hiyo anapaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo ni afanye. Ya.
Simba tuoni.
Niseme tu kitu kimoja. Mimi naamini kwamba tutakutana mwakani na tutajua nini ambacho kinaenda kufanyika. Tutakutana mwakani na tutajua nini ambacho kinaenda kufanyika. Kama hawatafanya au watafanya, kitajulikana.